Zuchu bana ameamua kufunguka ukweli na kushindwa kuficha kila kitu ambacho kipo kati ya TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz, ambapo Zuchu ameweza kusema kwamba kusema za ukweli kwa jinsi yeye anavyoona katika stori zao, kwa sababu tunajua siku zote Zuchu ni mtu ambaye yupo karibu sana na DiamondPlatnumz, ambapo ameweza kusema kwamba yeye kama yeye amekuwa mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch, na Zuchu hilo ameweza kuliweka bayana kwamba DiamondPlatnumz amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch kuliko baby mamas wengine wote, kwa sababu Zuchu kama Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao tunajua kabisa wana uwezo wa kujua DiamondPlatnumz wapi anapenda zaidi na wapi na yupi anamuongelea zaidi. Lakini Zuchu ameweza kutusanukia na kusema kwamba DiamondPlatnumz amekuwa akimtaja sana TanashaDonna Oketch na kuonekana kabisa yeye akimpenda sana TanashaDonna Oketch kuliko mwanamke yoyote ama kuliko baby mama yoyote ule. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikiibua maswali mengi sana na watu wengi wakishindwa kuamini ni kwa sababu gani DiamondPlatnumz amekuwa kama vile amerogwa na TanashaDonna Oketch, amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch kuliko mtu yoyote yule. So kitu hiko hapo kusema za ukweli kimekuwa kikileta maswali mengi sana na watu wengi wakijiuliza vitu vingi sana kwamba why this happened kati ya TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz. So Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wameweza kutoa ushuhuda kutokana na kile ambacho DiamondPlatnumz na TanashaDonna Oketch wamekuwa kila mmoja akimpenda mwenzake, lakini japokuwa Zuchu hajamzungumzia TanashaDonna Oketch, bali amemzungumzia mtu ambaye yeye yupo naye karibu ambaye ni DiamondPlatnumz, lakini kuonekana kabisa Zuchu ni mmoja kati ya watu pia ambao wanasemekana wana date na DiamondPlatnumz, lakini hakuna ushahidi wowote ule. Lakini Zuchu tu ameamua kufunguka na kusema kwamba DiamondPlatnumz amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch, DiamondPlatnumz amekuwa akimzimia sana TanashaDonna Oketch, DiamondPlatnumz amekuwa akimwongelea vitu vingi sana TanashaDonna Oketch, na kitu hiki hapa inaonyesha ni ile ishara au sign ya kuwa yeye ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwapenda sana. So DiamondPlatnumz anaweza akawa hampendi TanashaDonna Oketch kimapenzi, lakini inawezekana akawa anampenda kutokana na zile tabia zake, anawezekana akawa anampenda kutokana na vile anavyoimba au vile anavyojituma katika kazi zake. So watu tofauti tofauti wanaweza kupenda tofauti tofauti kutokana na wewe jinsi ulivyo. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kinachoonekana kwa TanashaDonna Oketch na DiamondPlatnumz, ambapo mpaka unaona kabisa mtu kama Zuchu anaamua kufunguka ukweli na kusema kitu ambacho kipo kabisa ambacho anakiona kwa DiamondPlatnumz kumpenda sana TanashaDonna Oketch ni kitu ambacho kusema ukweli hauwezi kupinga hata kidogo.
Na mwanadada Zuchu pia ameweza kuappreciate kutokana na kauli hiyo ya bosi yake ya kusema kwamba anampenda sana TanashaDonna. Mwanadada huyu Zuchu ambaye tunajua ni yule mwanadada kutoka pande zile za Usafini ambaye akimuona Diamond anamuita bosi. Yaani mwanadada huyu bwana ameweza kuappreciate ile kauli ambayo yule mtu mzima Diamond ama bosi wake ameweza kusema kwamba anampenda sana Diamond. Yaani Tanasha anapendwa sana Diamond kuliko baby mama yoyote ambaye ameweza kuzaa naye. Nikimaanisha yule mwanadada kutoka pande za Uganda, yupo mwanadada kutoka pande za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa, lakini mwanadada huyu pia ameonekana anampenda sana Diamond, lakini kutokana na kauli za Diamond ameweza kusema kwamba anampenda sana TanashaDonna kuliko mwanadada yote. Lakini Zuchu pia ameweza kuappreciate kauli hii na kusema kwamba hana pingamizi lolote kwa mtu mzima Diamond kwa sababu yule ni bosi wake na ana maamuzi yake, na mwanamke ambaye anampenda yeye ndiyo mwanamke ambaye ni sahihi kwake, na hakuna pingamizi lolote kutokana na kauli aliyosema Diamond. Diamond bwana, tukumbuke kwamba yeye ndiye aliyesema kwamba anampenda sana TanashaDonna, lakini Diamond bwana, tukumbuke huyu ana haki ya kumpenda TanashaDonna kwa sababu yule ni baby mama wake. Ameweza kumpatia handsome boy, mtoto wa kiume ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior, ambaye ni mtoto ambaye ni copyright yake kabisa. Yaani Naseeb Junior na Nasibu Abduli ni watu ambao wamefanana sana, lakini licha ya kufanana tu pia ni watu ambao wamezaliwa tarehe moja. Lakini Diamond ameweza kuappreciate na kusema kwamba yeye anampenda sana TanashaDonna kuliko baby mama yote, yani nikimaanisha yule mwana mama kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Lakini pia Kuna huyu baby mama kutoka pande za TZ ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto, ule mwanamitindo ambaye kwa sasa hivi naye pia amejikita katika muziki wa Bongo Flava. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond yeye ndiye alotoa kauli hiyo na kusema ya kwamba yeye hakuna mtu yote ambaye anamzuia ama mtu yote ambaye anaweza kumshauri kutokana na moyo wake unavyopenda. Amesema ya kwamba amekuwa akiumia sana siku nyingi na leo hii ameweza kusema yale ya moyoni ili na yeye awe huru moyoni mwake. Na amesema ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna kuliko baby mama yoyote ambaye ameweza kuzaa naye. Kama Tanasha Donna hataweza kuwa mke wake halali, basi hicho kitu kitaweza kumuumiza sana katika moyo wake, kwa sababu inaonekana Tanasha Donna ndiye mwanamke ambaye anaukonga sana moyo wa DiamondPlatnumz. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond pia ameweza kusema ya kwamba yeye ndiye ana haki ya kufanya kila kitu ambacho anakihisi kwake ni sawa na kitu ambacho moyo wake unapenda. Na amesema kwamba anampenda sana mwanadada Tanasha Donna kuliko baby mama yake yoyote aliyekuwa naye. Alikiba pia hajaweza kuleta pingamizi lolote kutokana na maneno ambayo mtu mzima DiamondPlatnumz ameweza kuyasema, na ameweza kuappreciate na kusema kwamba kila mtu ana haki ya kufanya kitu sahihi, na kama Diamond ameona kitu sahihi kwake kufanya ni kuwa ama kumpenda Tanasha Donna, kwake si kitu kibaya, kwa sababu kila mtu ana haki ya kumpenda mtu yoyote. Na pia Alikiba ameweza kusema kwamba yeye ku appreciate kutokana na kauli hii kwake yeye si vibaya, kwa sababu moyo wa mtu ndivyo unavyotaka kuwa. Pindi moyo wa mtu unavyotaka kuwa huru, basi kila mtu anatakiwa kuwa na uamuzi wake mwenyewe. Na pia ameweza kusema ya kwamba kwa kauli hiyo aliweza kusema Diamond kwake hana pingamizi yoyote, kwa sababu moyo wake ndio umetaka kuwa hivyo, ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna na pia anaendelea kuwaombea watu wao waweze kuwa pamoja zaidi. Lakini pia mwanadada Esma bwana hajaweza kukaa kimya. Pia ameweza kufungua mdomo wake na kusema ya kwamba kwa kauli aliyosema kaka yake ya kwamba anampenda sana Tanasha Donna, yani kimaanisha Diamond anampenda sana Tanasha Donna ambaye ni baby mama wake kuliko baby mama yoyote. Kauli hiyo bwana Esma pia imeweza kumkonga moyo wake na kusema ya kwamba amefurahishwa sana na kauli hiyo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi sana ama kitu ambacho kilikuwa kinamkosesha amani sana kama wifi yake kutoka pande zile za Kenya kutorudi kwa kaka yake. Lakini kwa sababu kaka yake pia ameweza kujua umuhimu wa yule baby mama wake ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha na kusema kwamba ndiye mwanamke ambaye anampenda sana na anatamani awe kama mke wake halali. Basi mwanadada Esma pia ameweza kukubaliana na kauli hiyo na kusema kwamba kile kitu anachokipenda kaka yake na yeye pia ana haki ya kumuunga mkono na yeye pia kuweza kukipenda kitu hicho, na kitu cha kitendo alichokifanya kaka yake ni kitendo ambacho kimeweza kumfurahisha sana. Konde Boy Harmonize ni yule mtoto kutoka pande zile za Mtwara. Tunajua huyu pia ametokea pande zile za Usafini. Huyu ni mtoto wa kwanza ambaye amelelewa katika lebo ile ya Wasafi. Lakini pia tukumbuke Konde Boy pia hakuweza kukaa kimya kutokana na kauli ile ambayo bosi wake wa zamani ama yule Nasibu Abduli ambaye alisema kwamba anampenda sana Tanasha Donna kuliko baby mama wake yoyote. Lakini Konde Boy pia hakuweza kukaa kimya na kuweza kutoa maoni yake kutokana na kauli ambayo ameweza kutoa yule Nasibu Abduli ama Diamond ya kwamba anampenda baby mama wake Tanasha Donna kuliko baby mama wake yoyote. Lakini Konde Boy pia amesema ya kwamba yeye hana pingamizi na Diamond ana haki ya kufanya maamuzi sahihi ambayo anahisi kwake yataweza kumweka huru. Na maamuzi ambayo ameweza kuyatoa Diamond ya kusema anampenda Tanasha Donna kwake hana pingamizi kwa sababu moyo wake ndio umependa ufanye hivyo. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna, ambaye watu wengi wakiwa walikuwa wanasema maneno mengi na skendo nyingi sana ziliweza kutokea hapa juzi kati. Lakini bwana tukumbuke Na maneno haya ambayo Diamond amesema kwamba anampenda sana, na tunajua kwamba mwanadada huyu anapendwa sana na Diamond, lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada yule kutoka pande zile za Uganda ambaye anajulikana kwa jina la Zari pia hana pingamizi yoyote kuhusiana na maamuzi ambayo Diamond ameweza kuyafanya, yani ya kwamba yeye kupendwa na Diamond ama Diamond kumpenda Tanasha Donna hana tatizo lolote, kwa sababu yule ni mzazi mwenzake, ni lazima wapendane, japokuwa wameonekana wameseparate, lakini kuseparate kwao bwana hakuwezi kuleta pingamizi lolote na kuweza kuzuia upendo wa mtu, kwa sababu unaopenda ni moyo, si kitu kingine. Na mwanadada Zari bwana ameweza ku appreciate na kusema kwamba yeye hana pingamizi lolote kwa Zari, kwa Tanasha Donna ama kwa Diamond, kwa sababu upendo haulazimishwi. Kama Diamond ameweza kumpenda ama anampenda Tanasha, hiyo ni haki.
Lakini fans wangu, je, ni kweli Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanapenda sana na Diamond Platnumz kuliko yoyote yule? Basi kama uko sahihi ama kama haipo sahihi, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.